Habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Niwakaribishe watazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Leo kwenye somo zuri la afya, tatizo la uke kuwa mkavu. Kwa kawaida kila mwanamke uke wake unapaswa kuwa na hali ya unyevunyevu kutokana na ute mwepesi unaozalishwa ili kusaidia kuuweka uke katika hali hii ya homoni inayojulikana kama estrogen. Ndiyo inafanya kazi ya kufanya uteute huu kuzalishwa ili kufanya uke kuwa na unyevunyevu na kuta za uke kuwa zinavutika, elastic. Pia ute huu husaidia kuweka sawa mazingira rafiki kwa mbegu za kiume ili zinapokuwa zimeingia zisiweze kufa hadi zinapolifikia yai. Kushuka kwa kiwango cha homoni ya estrogen ni chanzo kikubwa cha kupungua kwa uteute huu na kufanya uke kuwa mkavu. Na kiwango cha homoni kinaweza kushuka kutokana na sababu mbalimbali kama tunavyoona katika makala hii ambayo unakwenda kuipata na unaisikiliza. Inaweza kuonekana ni jambo dogo, lakini kutokuwa na unyevunyevu wa kutosha inaweza kuathiri maisha ya muhusika, haswa katika swala la kujamiana, ikiwemo kusababisha tatizo la maumivu wakati wa tendo la ndoa na kupata tatizo la fangasi za ukeni mara kwa mara. Tuangazie chanzo cha tatizo. Tatizo la uke kuwa mkavu linawakumba sana watu waliofikia ukomo wa hedhi, kutokana na sababu kwamba mwanamke anapofika kipindi hiki mwili unapunguza au kuacha kutengeneza homoni hii ya estrogen. Hali hii hupeleka kuta za uke kuwa nyembamba na hazivutiki tena, hali ambayo kitaalamu inajulikana kama vaginal atrophy. Kiwango cha estrogen kinaweza pia kushuka kutokana na vitu vifuatavyo: kuzaa na kunyonyesha. Kipindi hiki mwili unazalisha homoni ya maziwa ambayo pia inazuia kuzalishwa kwa homoni ya estrogen. Matibabu ya saratani, tiba ya mionzi na dawa za saratani ni tatizo pia. Kutolewa mifuko ya mayai oval. Dawa ambazo zinazuia uzalishaji wa homoni ya estrogen kwa watu wenye tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Sababu nyingine za uke kuwa mkavu ni kama zifuatazo. Sjögren syndrome. Huu ni ugonjwa ambao kinga ya mwili inaharibu seli ambazo zinatengeneza huu unyevunyevu. Dawa ya kutibu mzio, allergy na mafua. Kusafisha uke hadi kwa ndani. Kusafisha uke kwa kutumia sabuni zenye kemikali. Kutoandaa kabla ya kufanya ngono. Uchunguzi. Unapopata muwasho au maumivu wakati wa tendo la ndoa na kuona uke wako ni mkavu, ni vyema ukafika hospitali au ukawasiliana na daktari. Daktari atakuuliza maswali muhimu ili kubaini chanzo na tatizo, na atakufanyia vipimo na uchunguzi na atajua dawa gani inakufaa. Matibabu yaliyozoeleka katika hili tatizo la uke ni kwa kutumia estrogen za kupaka au kupachika uke, topical estrogen. Pia estrogen inaweza kuwa katika miundo mbalimbali kama ifuatavyo. Kuna ring, estring. Hii inakuwa ni kitu cha duara kama pete ambacho mtu amewekewa ukeni, kinakuwa kinazalisha homoni ya estrogen na kinabadilishwa kila baada ya miezi mitatu. Vidonge Vagifem. Vidonge hivi upachika ukeni, vinakuwa na kifaa chake maalum cha kusaidia kuviingiza ukeni. Unapachika kidonge kimoja kwa siku ndani ya muda wa wiki 2. Dawa za kupaka cream, Extras, Primatene. Dawa hizi unapaka ukeni kila siku kwa muda wa wiki 2. Dawa zenye estrogen zinakuwa na mauzui madogo madogo, side effect, kama matiti kuvimba, na dawa zenye estrogen hazipaswi kutumiwa na watu wenye matatizo yafuatayo. Kwa mfano, saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi, wajawazito na wanaonyonyesha.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.